Kuna neema nyingine ambazo zinahitaji kidogo mtu utulie ndo uone kama ni neema. Kuna hii inayoitwa neema ya kusitiriwa katika maovu tunayoyafanya, na ndio maana wema waliotangulia walikuwa wakiulizwa kaifa asbah, umeamkaje? Majibu yake yanakuwa haya mawili, sema asbahtu baina ni'matain, nimeamka nikiwa na neema mbili, la adri ayuhuma afdal, sijui kati ya hizo neema mbili kubwa zaidi ni ipi, sijui. Anaulizwa ya kwanza ni ipi? Anasema dhunubun sataraha Allah, ni madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenisitiri nayo, fala yastatiu an yuayyirani biha ahad, kwa sababu ya stara ya Allah subhanahu wa ta'ala katika madhambi ninayoyafanya, basi hakuna mtu katika binadamu ambaye anaweza kuninyoshea kidole katika ile kasoro, katika ile dhambi niliyoifanya. Kinachonifanya mimi nisinyoshewe kidole nini? Sitara ya Allah subhanahu wa ta'ala katika yale niliyoyafanya. Na ndio maana Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah alikuwa akisema siku zote kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi alladhi lam yaj'al lidhunubi raiha. Kila sifa njema inamstahili Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hakujalia madhambi yakawa na harufu. Wa illa lama jalasa ahadun ma ahadin, laiti madhambi yangekuwa na harufu tusingekaa pamoja, hata katika kongamano hili tusingekaa pamoja. Kila mtu anaya kwake ambayo anayajua yeye mwenyewe. Mwingine kwa mkewe ana maneno machafu, mwingine kwa mumewe ana maneno yasiyofaa, mwingine tayari kuswala asali alfajiri imempita, mwingine ana kadha, msemaji, msengenyaji, akikaa mbali na rafiki yake anamnanga, anammaliza, anamvunja vunja, akionana naye usoni anamchekea hivi, anamkenulia na meno. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala angeyadhihirisha. Ukiwa na rafiki yako tu yale uliokuwa unamsema pembeni yanakuja pale yana harufu, hata urafiki usingekuwepo katika maisha ya dunia. Urafiki upo kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametustiri.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV 2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV 2, mwongozo wa maisha.